Ya kuamini mtu akisimama ni project ya fulani. Kenya ni nchi huru, democratic country. Everyone ako na ile freedom ya kuassociate na mtu yoyote na party yoyote na mlengo yoyote.
Kabla hujaendelea mbunge, kwa nini Raila na kina Saitoti na kina Kalonzo walitoka KANU?
Yes.
Kwa nini walitoka KANU?
Okay. Kwa pande yangu bado kuna kitu hujanielewa. Wewe kama Mkenya na yule mwingine uko na haki ya kuingia ile chama unataka na kuunga ule mtu unataka. That one you are free.
Nakuuliza, wakitoka KANU walilalamika kuhusu nini?
Siwezi kumbuka juu siasa yangu ni hapa nyuma yetu.
Walilalamika kwa sababu Uhuru alichaguliwa na Moi apeperushe bendera ya KANU, wakatoka.
Sasa ndio nataka kuambia, na kuna kitu nilikwambia na nataka nirudie. Siasa ya mafikirio yenu kwa kiasi fulani is outdated kulingana na vile mnafikiria. Kwa nini nakwambia hivyo? 2022 hapa tulikuwa tunasema Kenya hii hakuna siku deputy president atakuwa rais. Ruto alikuwa au hakuwa? Si alikuwa? Na 2022 bado kuna watu walikuwa wanaamini system ndio inachagua serikali. Sisi sijawahi elewa ni system gani ilichagua William Ruto. Mpaka leo hii sijawahi elewa. So kuna kitu nataka kukwambia. Saa hii vile vitu inaenda, things do change. Mambo huwa inabadilika kila wakati, siasa inabadilika kila wakati. So saa hii venye unafikiria ati Fred Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta, kwani yeye hafai kuassociate na mtu mwingine? Na siku nyingine aliwauliza, now that alitoka kwa Uhuru Kenyatta kumfanyia kazi, akaenda akaandikwa na World Bank. Is he a project of World Bank? Matiang'i ni project ya World Bank leo hii. Juu alifanya kazi huko.
World Bank aliapply kazi akapewa. Lakini hii ndugu yangu ni siasa. Umesema vizuri sana, Matiang'i is not a politician vile huyu amesema.
Yeah. Yes, it's not a politician.
Lakini is in politics.
A leader, mostly political leaders, if you want to prove your leadership, you go through the political process. Ndio sasa ukuje kwa uongozi. Juu unaelewa huwezi kuwa rais bila kuingia kwa siasa. Hiyo si kitu ati unaenda unapeleka karatasi yako, unafanyiwa vetting, unaambiwa umequalify. No, you must go through political process. Na ndio hii Matiang'i amekuja. Na Matiang'i kukuja, hajakuja kutusi William Ruto ndio uone yeye si project ya fulani. Hajakuja kukosoa Ruto ama hajakuja kukuambia ubaya ya Ruto ndio muamini uone si project ya nani. Ile kitu Matiang'i amekuja nao ni simple and clear. Amekuja kukwambia hapa haifai kuenda hivi, tunafaa tufanye. Amekuja kupersuade Kenyans wamkubali, wamkatae. Na wale wako na akili ngumu ya kuelewa, labda wale kulingana na mahali umelelewa na ile siasa umelelewa nayo, unaweza kosa kumuelewa juu unasema huyu ametoka kabila ndogo, huwezi muelewa kulingana na wewe na wale wengine kama Mzee Hamisi. Pia kuna watu watakosa kumuelewa juu atakuja na chama ya kabila yake, hautamuelewa kulingana na miaka yako na ile siasa umelelewa nayo. Tumeelewana? Pia kuna watu hawatamuelewa sababu hajafanya aje.
Chukua swali pale.
Nani ako na swali?
Naomba nikuulize swali. Mbunge mwenzangu, amjambo. Swali nataka kuelekeza kwa huyu mbunge mwenzangu. Swali langu ni Matiang'i hajaweza chaguliwa MP ama MCA? Hiyo ndio swali langu, ili akuje kugombea kiti ya president candidate.
You have now joined the group I was talking about. Kumbe mko wengi. Hiyo mafikira sasa ndio hii vijana wanataka kudeal nayo. Na hiyo naona tukideal nayo 2027 once and for all. Tusafishe njia, wale wengine wanakuja wafuate hiyo mtindo. Juu Matiang'i akichaguliwa kama ministry yako ya kwanza ilikuwa IT. Hakuna mwenye alijua ametoka wapi. But tuliona ile kazi amevaa mpaka leo hii unajivunia mzee, saa hii unajua uko unaingianga kwa mtandao, mambo mingi unaona kwa mtandao. Ni ile reforms ilikuja na ile technology yenye mlipinga hiyo wakati kama wazee. Juu hamungeelewa. Nikiendelea kidogo, Mr. Speaker protect me juu hata Ruto alipinga. Nikiendelea, kama uko na swali unainua mkono. Speaker ndio namjibu.
Ukiniuliza Matiang'i hajawahi kuwa MCA ama si maswali imekuwa mingi.
Chukua swali pale, chukua swali pale.
Asante sana wabunge. Na kuuliza mbunge swali moja. Unajua ya kwamba Matiang'i ni project ya Uhuru, kwa sababu Uhuru alikaa akaangalia akaona ni Matiang'i peke yake anaweza peperusha bendera ya Jubilee, na kulikuwa na wabunge wengine ambao wako na vyama vyao, yeye ndiye hakuwa na chama, kwa sababu aliona yeye ndiye anaweza tumika kuwa.
Ni kuchangia.
Anauliza.
Namuuliza swali.
Uliza swali direct, watu wa nje wanangojea hapo.
Okay, swali ni unajua Matiang'i ni project ya Uhuru? Hiyo ndio swali.
Chukua ingine hapa.
Amazing historia.
Mimi yangu ni point of information kwa huyu jamaa. Si ati Matiang'i ndiye alileta hiyo, hii ilikuwa ni revolution iko dunia mzima, kila mahali wana move from analog wanaingia digital. So ikapatikana Matiang'i ndiye ako hapo, so akaendeleza. Ni kama saa hii Owalo amezunguka akifanya internet connection Kenya mzima. Si ati ni yeye ndiye ameleta, ni kitu yenye iko na Kenya inatakana iende from the other ipande that step. Sasa si ati Matiang'i ndiye alileta hiyo.
Okay, kuna revolutionary inaweza kuja, but a person who is pushing that revolution, you can see the impact yenye analeta hapo, ile bidii yako nayo hapo. Kuna watu wengi hawaelewi kama Raymond Omollo anazunguka na hiyo kitu. Kwa njia gani? Labda hawaoni ile bidii iko ndani yake.
Ngoja mbunge.
Nikijibu huyu,
Ngoja mbunge kwanza. Nakuuliza swali. Kama tungekuwa analog saa hii, hizi flat screen zingekuwa, tungekuwa tunazitumia namna gani?
haingewezekana juu technology ina
Kwa hivyo vile unaambiwa na huyo mbunge ni mambo inabadilika.
na ndio maana nimesema hapa ile fikira mko nayo, yani you have got that fixed mind kwamba Matiang'i hataweza juu hana watu wengi, hajakuja na chama ya Kibera na ni project ya Uhuru. Hiyo sasa mafikira mko nayo, ndio maana nawaambia mambo hubadilika na inabadilika na kila wakati. Nikijibu huyu akiniambia Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta, na ameniuliza Matiang'i ni project ya Uhuru Kenyatta, na kwa watu wengine wote Uhuru Kenyatta ameona Matiang'i. Matiang'i in the Uhuru Kenyatta regime, Matiang'i stands out as the performing minister. Kila mtu hapa anajua, mpaka mtoto wako anajua. Ndio maana Uhuru wakati alikuwa anatoka, nakumbuka kuna speech alipeana akisema singeweza kufika kiwango ile nimefika kama singekuwa na watu kama hii bulldozer yangu inaitwa Fred Matiang'i. Hakumtaja, alimtaja. So hajampendekeza juu ya kwa personal interest yake, ni ile kazi aliona huyu jamaa na akili ako naye anaweza transform nchi. Nikimalizia Mr. Speaker, juu hakuna swali lingine naweza jibu. Nikimalizia
Mzee akuulize swali.
Leta zote, leta zote. Thank you, Speaker. Honorable Member, ni vizuri unatuweka katika the old class of thinking. Na nyinyi yenye mko digital, unajaribu kusema ya kwamba okay, it is the youth ndio wana front Fred Matiang'i. Je, katika 40 something tribes ya Kenya, uko na hakika ukitembea kwa kila kabila, juu kila kabila iko na youth. Youth ya kila kabila wako na Fred Matiang'i?
Mbunge, kabla hujajibu, tumebakisha dakika 5 peke yake.
Wacha nitumie dakika 5 moja kujibu huyu, ingine nikimalizia mambo yangu.
Unaona watu wako na maswali. Si utafanya.
Nikimalizia, huyu mzee ameniuliza swali mzuri sana. Not every youth leo hii ako nyuma ya Matiang'i. Because there are those youths who have not been exposed. Wako huko mashinani, wako with primitive thinking kama ya baba yao. Hawajakuwa exposed waelewe ni nini inaendelea huko nje. Unaona? Yaani bado akitoka asubuhi anaenda kwa soko na kutana na mzee kama Miss. Wanapiga siasa, anajua
Chukua swali ya ndugu yako hapo. Chukua swali ya ndugu yako hapo.
nikiendelea ndio maana nakwambia the environment also matters.
Umelelewa wapi? Na ile siasa unafanya kila siku ni siasa gani? Kuna wale youths wako mahali somewhere huko Kasipul Bondo huko wanaelewa. Hata kuna wale youths 27 wakipata Raila yuko kwa debe wanaweza kosa kwenda. Juu mahali wamelelewa. Na kuna wale hata kwetu nyumbani kuna wale saa youths. Kuna wale hata kwetu nyumbani saa hii yani wacha fix akili yao kwa Fred Matiang'i. Huwezi mtoa hapo. Lakini leo hii mimi nataka kuambia hivi. Kuna kitu Dr. Kalonzo Musyoka amesema jana. Mahali imefikia tuweke Kenya mbele kuliko sisi wenyewe. Na mimi hiyo statement ya Kalonzo nilifurahia, lakini shida ni wale watu wanatembea na wao. Hiyo statement inaweza toka kwa roho yao ama ni kuongea tu mbele ya kamera. Juu mi yule mtu anaongoza kwa, unajua sasa hiyo opposition iko group mbili, imekuwa group mbili. Kuna ya Gachagua na kuna ya Matiang'i.
Malizia mbunge.
Nikimalizia,
Acha maswali. Malizia.
wacha nimalizie. Wacha nimalizie kwa pande ya Matiang'i. My fellow Kenyans, all the time we have been talking about change. We have been talking about change. Na kwa kweli kabisa, today we have got a change. It's only that hatujaiweka kwa ofisi. The change is Fred Matiang'i. Na sijasema hivyo nikisema nimechukua msimamo kwamba kama si Matiang'i hakutakuwa na change. But what I mean, if today we have a combination of Stephen Kalonzo Musyoka with this guy called Fred Matiang'i, no matter Matiang'i akuwe mbele ama Stephen, juu venye naelewa Kalonzo akiwa mbele ni mtu ako na flexible mind, ni mtu unaweza sawishi umwambie hii tufanye, si kama Ruto. Najua Ruto ni ameanzia kuanzia chief mpaka huko juu, yeye ni chief, yeye ni kila kitu. Lakini mtu kama Kalonzo akiwa na deputy kama Fred Matiang'i, so sijachukua msimamo kama si Matiang'i sitapiga kura.